Faith Victory Radio.
Radio.
Mpenzi mfuatiliaji wa Faith Victory Radio na Faith Victory Radio /TV kwenye channel yetu ya YouTube. Tupo na mama mchungaji Pam Sam. Tumemkuta hapa akiwa ametoka katika mazoezi ya maandalizi makubwa ya event ambayo inakuja tarehe 9 Disemba, Uhuru wa Ibada. Tupo naye hapa, tupiga naye story, tujue mambo gani yanaendelea na amejipangaje kwa ajili ya kutuhudumia hiyo siku. Bwana Yesu asifiwe, mama mchungaji.
Amina.
Kwanza umependeza.
Asante, nashukuru.
Tupe siri huko ndani kukoje?
Huko ndani ni moto, ni amazing. Yani mazoezi, nyimbo ni nzuri, theme kutokana na theme ya uhuru, nyimbo zenye shukrani. Kwa kweli yani, I can't wait siku ya Jumapili mchana kufika.
Sawa, labda niwamegee tu siri huko ndani mazoezi yanapoendelea, naona kuna vichwa mbalimbali vimesimama, na vichwa hivi tukiwa tunaviamini sana vinapokuaga tu katika stage kutumika madhabahuni mwa Mungu. Umejisikiaje kwanza kukutana na watu tofauti tofauti? Kuna Dr. Ipyana, kuna Paul Clement, kuna Joel Lwaga, kuna Zolavu na wengine wengine wengi. Umejisikiaje kuwepo nao pamoja na kufanya mazoezi kwa ajili ya event hiyo?
Kwa kweli nimejisikia vizuri, nimejisikia kama Mungu ameumba wanadamu, ametoa karama, ametoa vipaji kwa watu mbalimbali, vipaji mbalimbali. Kwa hiyo sisi ametupatia ikiwemo hivyo vipaji, ametupatia vipaji vya kuimba, kumwimbia yeye. Kwa hiyo watumishi wake tumekutanika hapa ili kumtukuza Mungu, na especially kwa hiyo siku ya tarehe 9, jinsi ambavyo tuna celebrate, tunashangilia uhuru wa Tanzania, na sisi tunasema uhuru wa ibada. Kwa hiyo yani nimejisikia vizuri kwamba Mungu ametukutanisha kufanya kitu fulani kwa ajili ya utukufu wake kwa umoja.
Sawa, kulikuwa na mambo ambayo yanaendelea kuongelewa kuhusiana na waimbaji wa Injili kubagulia, yani kubaguana, kuwa na matabaka mbalimbali. Wewe kama mama mchungaji, unatumika madhabahuni kwa Mungu, unawalea watu wengi sana katika roho. Unajisikiaje kuona waimbaji wamekusanyika na kufanya kitu kimoja kusupport huduma ya Mungu?
Kwa kweli najisikia vizuri sana. Yani kama uko ndani ambavyo tumekuwa tukifanya, unakuta labda nyimbo ya Dr. Ipyana, hiyo hiyo nyimbo moja anaimba Joel Lwaga, anaimba Zoravo, Kavishe, watu mbalimbali. Labda nyimbo ya Joel Lwaga naye anaimba Paul Clement. Kwa hiyo yani ni mixture, yani it's glorious, ni nzuri sana. Yes.
Asante sana mama mchungaji. Kuna vitu ambavyo labda mfahamu kutoka kwake mama mchungaji. Leo nataka niwafahamishe kwa mara ya kwanza kupitia Faith Victory Radio na lakini Faith Victory Radio /TV kwenye akaunti yetu ya YouTube. Mama mchungaji huyu unavyosikiaga kituo kinachofuata ni fulani. Ndio sasa leo nataka ututengenezee kitu kimoja amazing sana.
Okay.
Tupo Faith Victory Radio, naomba utupe iko kidogo.
Jamani leo nimepewa mtihani. Okay. Kituo kinachofuata ni Faith Victory Radio.
Asante sana mama mchungaji. Unawaambia nini wa Tanzania? Unawaambia nini wapenzi wa muziki wa Injili hapa nchini Tanzania kuhusiana na event ya tarehe 9 Disemba?
Oh, kwa kweli nawaambia wasikose. Hakikisha unatenga muda wako tarehe 9 Jumapili hii kuanzia saa 8 mpaka saa 2 usiku. Yani it's amazing, watakuwepo watu mbalimbali kama ambavyo mmeona kwenye matangazo. Yani kwa kweli hakikisha haukosi, itakuwa ni ya kipekee sana. Kaka Paul Clement, tunamshukuru Mungu ambavyo amemtumia, amekuja na hiki kitu uhuru wa ibada. Kwa kweli Mungu ambariki Kaka Paul. Kwa hiyo wote tutakuwa pamoja kumtukuza Mungu.
Asante sana mama mchungaji.
Yes, Amen.
Mungu akubariki. Asante, nilikuwa na mama mchungaji Pam Sam na yeye atakuwepo siku hiyo ya tarehe 9 Disemba kwenye Uhuru wa Ibada. Usikose, ukikosa utakuwa umekosa mengi, lakini utakuwa umekosa utukufu wa Mungu. Asante, stay tuned.
Faith Victory Radio.
Radio.